Katika viunga vya barabara kuu ya 6 kaskazini jijini Houston. Hapa ni katika ukumbi wa Capitolio ambapo sherehe ya Dada Betty Achapa ya kutimiza miaka 40 toka alipouona mwanga wa jua hapa duniani inafanyika, ikishuhudiwa na ndugu jamaa na marafiki kutoka nchini Kenya na nchi nyinginezo waliokubali kukutana pamoja hapa. Tunapata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya ndugu na marafiki wa Betty na wanatueleza furaha yao katika tukio hili na maisha yalivyokuwa nchini Kenya na yalivyo hapa Marekani.
I am Honorable Elizabeth Ongudu.
Kutoka wapi Kenya?
Kutoka Nyanza, Kenya.
Nyanza.
Kisumu Odhus. Kisumu ndani ndani.
Okay, tukio hili la miaka 40 ya dada yetu leo linaleta maana gani kwenu?
Betty, miaka ngapi?
Eh? Miaka 40 lina maana gani kwenu?
40, 40? Yaani unataka kuongea na Kiswahili ama Kiingereza?
Vyovyote vyovyote.
Mimi ni Kiingereza.
Haya, ongea.
Aya, Betty, we wish you a happy birthday, dear. I didn't know 40. When did I turn 40?
I can't.
Sorry, a long time ago. But it's before you know it, you're going to be 60 like me. And you're going to be still young like me.
Yeah, we're still young.
And you're going to be dressed up cute and nice and go to wherever you go, everywhere, like us.
Full of life.
We love you anyway. You know what's going to come. You know that, right?
I did not know anything.
You didn't know, but now you know. You are only born one day. And so this is such a beautiful occurrence, especially when you're spending it with friends and family in an elegant environment like this.
Okay. What does it mean to celebrate this occasion? You are in abroad, not in Kenya.
So we're going to celebrate the Kenyan way and the American way. Either way, it's a blend of both cultures, and we love it.
Dr. Beverly Sandy.
Wewe ni nani kwa Betty? Who is Betty?
Mimi ni, I'm Betty's friend.
Wewe ni nani?
She's a very good friend of mine. Hey man, when did I move to Houston? 2015, I think. So I would just wish you a happy birthday. Do you want me to look? Wish you a happy birthday, my dear friend. You're turning 40. This is a beautiful turning point. You have a long way to go in terms of still growing and potential. So you still have a lot of potential. So I wish you all the best.
Kusherehekea matukio haya ya kuzaliwa ukiwa huku nje ya Kenya, unapata kumbukumbu gani kutoka nyumbani? Inakukumbusha nini nyumbani?
Well, first of all, it reminds me that a lot of people don't celebrate their birthdays in Kenya. Yeah, a lot of people don't. I don't know. But the milestones they do, like when they reach 30, 40, 50, 60, these are milestones. I'm at 55, 65, the fives and the 10s. People in Kenya celebrate, but we don't take birthdays as serious as most of us do here.
So why here you take so serious?
Because it's the culture here. The culture, they celebrate birthdays. It's a big deal. So, blending with the community and doing as the Romans do when you go to Rome, you also celebrate the birthdays.
Kwa majina naitwa Tefi Achapa. Huyu ni dadangu wa sita. Wa sita. Sasa hii event kama hii imefanya tumeweza ku reunite because siblings wangu wote wamekuja hapa. Unajua hata kujua sistangu hakujua ati wako hapa. So kuwaona huwa tunaonana maybe Thanksgiving. So hii event imefanya tumeweza kuonana before Thanksgiving, and so it's such a happy event. And just hiyo video yenye tumeona ya happy birthday imefanya tukafeel ni kama tuko nyumbani, because watu wa nyumbani walifanya videos na ni watu wenye kama mimi sijaona 10 years, I saw them 10 years ago. So it was just a good feeling just being here. It feels like I'm home with all my people in Kenya and also just people here. Yeah.
Kuna mama mmoja amesema kwamba Kenya hamsherehekei sana birthday ya kila mwaka, ila kuna yale matukio mkifikisha labda miaka 40, 50 ndo wanafanya sherehe. Lakini hapa utamaduni unaturuhusu kila mwaka tufanye matukio kama haya. Pengine wewe hili unalizungumziaje, matukio ya kusherehekea siku ya kuzaliwa?
I think kitambo hatuko watu hawakuwa wanasherehekea sana matukio hata nyumbani Kenya. Lakini ninavyoona mambo yanabadilika na nimeona wengi wakicelebrate birthday zao hata Kenya, na wana celebrate in a big way nowadays. If you're in the social media, you see people actually embracing celebrating their birthdays. And hata kwetu hatufanyangi birthday kubwa hizi, siblings wangu hao wakubwa, hakuna mtu amefanya birthday kama hii. Sasa hii was different because this is the first birthday that we've really celebrated. Yeah, and most Most of my relatives, birthday inafika, tuna katika kidogo, dinner imeisha, lakini hii tulikaa chini tukasema Betty sistangu ni, we want to appreciate her because she's a very, yani yukwanga tu ana bring joy to the family, and we thought, what can we do to show her that we appreciate her as a sister? Not just the fact that we see her every day and you say, "Ah, asante sana," nini, lakini tulisema wacha tu celebrate in a different way. Yeah.
Miaka 40 ni mingi sana, na sasa hivi kumekuwa na matukio haya, watu wanapoteza maisha hapa Marekani, hata nyumbani Afrika, wakiwa vijana kabisa na miaka 13, 14 hivi.
Nakwambia ni mingi sana.
Wewe bado ni kijana, pengine unazungumziaje
Oh, actually hiyo ni milestone.
kufikisha miaka 40?
Kufikisha miaka ya 40 ni milestone sana, na tunasherekea kwa sababu ukiona the level of depression, mental health ina kwanza ndio inachukua youth, a lot of them.
Na wewe ni nesi sasa.
Yeah. Mental health inamaliza youth sana. So kuna mtu amefika miaka 40 na hizi machallenges zote kwanza za huku America, unashukuru Mungu kwa sababu the things that we go through right here are not easy. So we thank God for this milestone. Everything in life, we have to thank God. So hii milestone is just God's grace and favor and blessing. So we thank him. Yeah.
Betty ni auntie yangu, ni sister yake mamangu mdogo. She's the baby sister to my mom. 40 kwangu inamaanisha she's more wiser. And 40 is a big milestone. So that's why tuna celebrate birthday yake leo. Well, I wish ingekuwa huko Kenya, but hapa we still okay, we're still celebrating it. Mungu namba moja. It's all about prayers. Ukiomba, when God is with you, everything is possible. And keep healthy. Kwa auntie yangu, we hustle, saving money.
Haswa anamaanisha
Hustle kumaanisha, ndaiwekaje?
anafanya kazi sana.
Anafanya kazi sana. Finance, she's more into finance. Saving is number one. Atakwambia every day, save, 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 save.
Kutunza fedha.
Kutunza fedha kwa Kiswahili sanifu. Unajua ile Kiswahili tu imekuja na ndege.
Sio shida.
Yeah. Loving, caring, savings, and work hard, work smart. Okay, to young people like me, I'll say let's be smart. Tufikirie before tufanye vitu. We have to be hopeful, prayerful. Number one, prayerful, prayerful, prayerful. That's all I can say.
Asante sana.
Mimi ni Dennis Otieno. Tumetoka Mfangano Island. Iko hiyo ndani ya Lake Victoria. Ndani ya Lake Victoria kabisa.
Uliwezaje kuja Marekani kwanza?
Mimi nilikuja kama mwanafunzi a long time ago nilikuja kama mwanafunzi hapa. Nilikuja kitambo sana 95. Kitambo sana. Huyu kwa mamangu tuko wavulana watatu na tulikuwa na wasichana watano, wawili walikufa. Sasa tuko na wasichana watatu na wavulana watatu. Hiyo ni kwa mamangu. Na kwa mamangu mdogo kuna wavulana wanne nafikiria. Moses, Raf, Biko. Yeah, wavulana wanne na wadada wambili.
Ilikuwa rahisi kwa namna gani na ilikuwa na ugumu kwa namna gani?
Aya, hiyo wanga ugumu. Kukuja hapa? Hiyo ni ugumu. Ni bahati tu. Kukuja hapa ni bahati tu. Unajaribu with the right paperwork, labda watakubali, watakunyang'anya, hujui tu. Ni bahati tu kujaribu.
Yaani nini ambacho kinaweka pamoja kwa ushirikiano? Nyinyi kama ndugu.
Sisi tuli siwezi vile nitasema iko Kiswahili.
Sema hata kwa Kiingereza.
Yeah, because we grew together. We grew up together. And even though babangu alikuwa na wanawake wawili, alituweka tukakaa pamoja kwa nyumba moja. Sasa hiyo ilitusaidia sana. We became very close, and because we are always within plus or minus 3 years of age, we were really just a whole bunch of age mates. So there was not a big significant age difference between the siblings, and that helped us a lot. Putting us together was the best thing that happened because we grew up as one.
Ya, lakini kuna familia zingine ambazo wanazaliwa watoto wengi na hawana ushirikiano.
Hiyo ni ukweli.
Pengine hili unalizungumziaje?
Ndio nasema sisi vile tulikuwa watoto tuliishi kwa nyumba moja. Tulikuwa tunakula pamoja, tunapigana pamoja, tunajuana pamoja, tunaelewana pamoja. Tunashare manguo. Mkubwa anamwachia mdogo, mdogo anamwachia mwingine, mwingine anamwachia mwingine.
Hiyo ilitusaidia sana, tukawa very close. Mimi hiyo ndio nasema ilitusaidia kushinda kitu yoyote, kuwa pamoja. Kuna mafamilia wengi wako na mama wawili na babao, mama mwingine yuko nyumbani, mama mwingine yuko kwa town, na hawaonani na watoto hawaonani. Sisi baba yetu alituweka pamoja. Hiyo ndio kitu naweza kusema ilitusaidia kabisa kushinda kitu yoyote.
Huku Marekani kuna mambo mengi sana kwenye maisha, watu wengine wanachanganyikiwa hivi.
Yeah. Yes.
Sio mara nyingi watu wanaishi miaka mingi na kusherehekea kama hivi. Pengine wewe umekaa Marekani muda mrefu, nini ambacho unaweza kushauri kwa mtu ambaye hajaja kutoka Afrika aje hapa ili aweze kuishi na maisha ambayo anaweza kutoingia kwenye matatizo aidha ya kiafya au na matatizo mbalimbali?
Hiyo ni, that's a very good question. Because ukikuja America lazima uwe na plan. Lazima uwe na plan. Nini imekuleta hapa? Kama umekuja kwenda shule, ebu try your hard kumaliza hiyo shule. Unaona? Nasoma kitu ya inaitwaje? Study something that will make you earn a living. Okay, don't study. I always tell people don't study ile kitu yenye unapenda. Unaweza kupenda communication, unaweza kupenda business. Hizo ukitoka nazo una graduate. Kuna watu wengi wako na hizo madegree, kupata kazi itakuwa tabu. Ukistudy hizi mavitu za STEM, science, technology, engineering and mathematics, rahisi upate kazi. Sasa mimi naambianga watu, study kitu yenyewe itakupatia kazi, itakusaidia hapa kabisa. Na sisi hapa kitu ishatusaidia ni kwamba sisi tunawekanga kitambo, lazima kila Thanksgiving tuna meet.
Au kila mnakutana kama familia.
Thanksgiving. Yes. Hiyo ni
Na mkikutana hapo mnazungumza nini?
vitu kama hizi.
Vya maendeleo.
Yeah. Tunacheka, tunacheza, tunakula, yes, ni celebration.
Lakini kuna wengine ambao wakifika huku wanasahau nyumbani. Hilo nalo unalizungumziaje?
Aha.
Hilo unalizungumziaje? Wale ambao wanasahau nyumbani, wametoka Afrika, wamekuja huku Marekani, wanaona maisha ndo huku, wanasahau hata nyumbani kabisa.
Hiyo ni ukweli. Siwezi kusema hiyo kitu shatusumbua kwetu. Sisi wenyewe tunakumbuka. Tunakumbuka. Sijui kwa nini watu wanasahau hiyo na sijui. Sisi tunakumbuka. Tunasaidia na watu wale our siblings wamebaki, tunawasaidia na wote saizi. Familia yetu tumebelieve no person left behind. Ukiweza chukua mwingine, akiweza chukue mwingine, akiweza chukue mwingine. Kama mwezi pigeni harambee msaidie mwingine.
Lakini pia kwenye familia tabia za watu zinatofautiana. Hili mnafanyaje?
Yeah, we also have our challenges, but at the end of the day, we all come together and remember, at the end of the day, we are all we've got. Yes, we always remind each other ya hiyo.
Nafasi ya Mungu kwenu kwenye familia ina
Sisi wa Kristo, wote wa Kristo, mama wetu wa Kristo, baba yetu alikufa kitambo, lakini bado tuko pamoja. Tunaomba na tunajaribu na tunaendelea tu.
nini ujumbe wako kwa vijana?
Nini?
Ujumbe wako kwa vijana?
Ujumbe wangu kwa vijana?
Yeah, kwa vijana wa Kiafrika wanaotoka Afrika kuja hapa Marekani.
Oh, vijana wanakuja hapa. Hey. Nitasema na Kizungu.
Sema tu.
Those young guys that come here, America is not a joke. You have to have a plan of what you want to do here and follow through with the plan. Try whatever you can. If you came here for school, which is what most of us come here for, please, please, please stay with it. Stay with it. Don't give up. Keep trying, because that's your only gateway out. America is all about being paid for a service, and your brain is your biggest service. What you know is what you're selling. So make sure you keep your brain sharp, and please try your best not to be distracted by all the things in America. Believe it from me, hizo vitu zitakuja. Zitakuja kwa urahisi kama uko umesoma na una kazi mzuri. Hizo vitu zitakuja zote. Hakuna haraka.
Na ujumbe wako kwa wanandoa, wewe ni mume wa mke mmoja na watoto kadhaa.
Unawachia ujumbe gani walioko hapa Waafrika ambao wamekuja hapa?
Naambia marriage is not easy, but you have to work at it. You have to consciously keep working at it. You have to. It's not easy, but you really have to work at it. There's no way around it. You kind of have to work at it. And it's going to be very difficult. Sometimes you'll be frustrated. Sometimes you want to give up, but you got to keep working at it.
Nafasi ya wanawake huku Marekani waliotoka Afrika unaitazamaje?
Sielewi swali.
Nafasi ya akina mama katika maendeleo huku au waliotoka Afrika kama dada yako, unaitazamaje?
Uzuri, wanawake na wasichana wenye wanakuja huku, they are a little bit more focused. Inakaa kama wako na more successful than wanaume na mavijana. Na sijui kwa nini. Hiyo labda sijui, hiyo sijui. But they're more focused. And mimi naweza tu ku encourage to keep on. Because nisha meet wanawake wengi which are doing very well. Very, very well. And they're more focused. All I can do is continue to encourage them to continue doing that, what they do, and teach other women to do the same.
Ujumbe wako kwa Wakenya?
Ujumbe wangu kwa Wakenya is, hey, for those of us who are lucky to be here, you have a great opportunity. Please use that opportunity wisely, because you've been trusted by more, and as the Bible says, to him who more is given, more is expected. So more is going to be expected of you. So rise up to the challenge.
Ughaibuni Leo inaweka tamati. Kumbuka kusubscribe na kututumia ujumbe. Asante.